Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa, wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdun, tena mweupe mzuri kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu hati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda. Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, huchukui hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama hao waliopotelewa watoto na familia wameumia. Mkoa wa Njombe umepata doa kubwa. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafa unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji. Ikiwezekana na katibu wa CCM hiji na nani, wote wanaondoka. Ili kusudi tufike mahali tuwe tunachukua hatua haraka. Lakini nitoe wito kwa ndugu zangu, watani zangu wa Bena na ndugu zangu wa Kinga, huwezi ukatajirika kwa kuua mtoto. Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana. Mimi sijatia sahihi mtu kunyongwa, lakini nikiletewa kesi kama hizi nitamuomba malaika wangu, inawezekana nikasaini. Haiwezekani tukaendekeza mambo ya ushirikina kwamba ukimuua mtoto ndipo utapata mahindi mengi. Ni ujinga. Mwingine unakwenda unaua mpaka mtoto wa ndugu yako. Kwa vile hii kesi bado iko mahakamani, sitaki kuzungumza sana, lakini niwaombe ndugu zangu, mambo ya ushirikina hayana tija. Na niwaombe viongozi wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, tuendelee kuhubiri mapendo ya kweli kwa waumini wetu tunaowaongoza. Katika mambo mengine yote Njombe ni super, lakini hili limeweka doa. Tunatembea tukiwa na doa. Mtu akishauliza umetoka wapi? Nimetoka Njombe. Hata kama hajakuambia anakumbuka vile vifo vya watoto. Muone aibu kwenye hili. Na watu wa kupiga vita hili ni ninyi wenyewe. Tutawaonea bure polisi, tutahamisha, lakini tatizo liko kwenu. Saa nyingine hamtoi ushirikiano.
Niombe kitendo kama hiki kisirudie tena.
Subscribe MCL Digital.